Imekuwa kila mitaa kuna mashoga na watu wanakaa nao. Tena tunafanya wepesi wepesi tu. Mtu asema mtoto sio riziki yule. Yaani unafanya wepesi kabisa. Sio si riziki. Mal'unun, amelaaniwa. Yaani mab'udun min rahmatillah. Maana mtu akipewa laana anaikuwa mbali na rehema ya Mungu, rehema ya Mungu inaondoka. Ukisikia mtu amelaaniwa, kama huyu ni shoga amefanya dhambi yote kulaaniwa, rehema ya Mungu inaondoka. Na rehema ya Mungu haiondoki tu kwa yule mwenye shoga na mlomzunguka, rehema ya Mungu inaondoka. Sisi tunaishi kwa rehema zake. Hata peponi tunaswali, hatutoingia mpaka kwa nini? Anaondosha huruma yake Mungu. Akiondosha huruma ndio hivi tunaona kila kitu kigumu. Watu wanaanza kubeba serikali, sio serikali, dhambi zetu. Serikali inazuia mvua isinyeshe, kwa nini inanyesha wao? Dhambi zetu, dhambi za hizi za ukahaba na za ushoga zimeenea na watu wamekaa kimya. Kuna watu marafiki zao mashoga. La, shikaji yule sio kitu. Yule jamaa hamna kitu. Umefanya nini wewe kuondoa hili tatizo? Tukemee kwa nguvu zote. Tusirahisishe maneno tu. Sijui yule baba, sijui nini, hakuna. Watu wa kaumi Lut waliofanya mchezo huu, Mwenyezi Mungu aliwaadhibu kwa adhabu ambaye hajapata kuadhibu duniani. Na moja katika madhara ya mambo ya ushoga, katika madhara yake wanafalsafa wanasema yanaondosha akili. Yaani watu wakishiriki mchezo ule na mishipa ya akili inaondoka. Wale watu wa kaumi Lut, Mungu alipokuja kuinyanyua ile ardhi, malaika alipoinyanyua ile ardhi, inasemekana Jibrili aliunyanyua ule mji mzima wa Sodoma akaenda nao hewani, watu wakiwa mule. Alivyonyanyua anaenda nao hewani, wanazuoni wa ndani wanatuambia mbuzi, ng'ombe, nyau walikuwa wanalia kwa uchungu na wanajua hapa kuna hatari, ikawa kelele. Wale jamaa walikuwa wanashangilia mpaka ule mji uko angani. Ewe tubadilisha location. Mambo juu kwa juu sasa. Akili zinatoka. Yaani inatoa, inarusha akili. Watu wa miji ya jirani wanasikia, mbona miji ya jirani tunasikia juu kuna ng'ombe na mbuzi? Akili hawana. Wamewaona malaika wamekuja, hawana akili, walitaka malaika eti wanataka wadili na malaika, ule uchafu wao ufanye na malaika. Wakalazimisha nyumba ya Nabii Lut kuingia. Nabii Lut akawa anawazuia, wataka kuvunja mlango, malaika akamwambia waachie tu, waachie. Wale jamaa wakaingia mpaka ndani. Ewe maji pia imekuja, washangilia. Laanatullahi alayhi. Mzungu atuhifadhi. Lut akafadhaika, ni mtume wa Mungu, kajua na ugeni wa heshima, wanataka kufanya jambo hili. Sema jambo gani? Malaika akamwambia tulie. Wakajaribu kutaka kuwagusa pale pale, wakapofuka. Wakarudi wakaondoka. Sasa wamenyanyuliwa usiku, wanafanya furumai zile, malaika akaenda nayo juu, yasemekana mpaka juu kabisa, alafu akaigeuza ile ardhi, yale mapaa sasa yakawa chini, alafu akaiachia kama kisahani kile cha chipsi yai inavyomwagwa, alafu ikaja nzima nzima. Fajaalna aliyaha safila, tukajalia juu pakawa chini, yale mapaa yakawa chini, pakazama. Mpaka leo ardhi ile inatisha ya Sodoma na Gomora. Mpaka mtume alivyopita miaka mingi iliyopita aliwaambia maswahaba, hapa hakuna kucheka kwenye ardhi ambayo ile tukio halipo. Kuna watu wengine aliwaambia fabku, lieni, fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia hapa kimya ilizeni. Watu wakawa wanapita ile ardhi, mtume aliogopa mpaka kupita. Lakini sisi leo tunatembea tuna mashoga huko, tunaweka mkono tu, tunaachia tu. Mtume ile ardhi yenyewe anaiogopa. Waislamu, Mufti ameagiza tukemee kwa nguvu zote, na sisi tuwe watu wa kwanza kuunga mkono serikali na kuunga mkono kila mmoja mwenye kupiga vita jambo hili. Tujitolee kwa nguvu. Na Mufti na Sheikh wa mkoa wameagiza makhatibu wote hotuba zao zipige hivi vitu, kwa sababu.
Sababu hivi sasa hali imeshachafuka. Tukikaa kimya, balaa likija tutaadhibiwa sote, hata ambao sisi hatushiriki kwenye jambo lile. Una jamaa yako shoga, mwambie wazi, badilika, achana na jambo hili hatari.